Malabaze Mung'aro tu Eduze. Asante.
Very good, asante. Naomba wale wanaweza kuketi tuketi. Habari zenu? Amjambo, shikamoo, muko salama? Ganze hui, Ganze hui. Mimi nikiwaangalia hivi, mimi naona mmejipanga, muko sawasawa, na mimi nikiangalia hivi naona nyinyi ni watu wa two term. Ni kweli? Nyinyi mko kwa two term? Mko kwa two term? Wacha nione wale wako two term hapa Ganze jameni. Kwani mlijipanga mapema? Mlijipanga mapema? Ama mlipangana na huyu Tungule? Mlipangana na Tungule na Mung'aro? Sasa mmeamua tuendelee namna hiyo? Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire si fire. Ni noma si noma. Ganze ni noma si noma. Ganze ni fire si fire. Wacha nione salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term. Basi hii maneno naona pande hii two term, two term, two term, two term, two term. Pande hii two term, two term, two term, two term, two term. Hey, kumbe dunia iko mzuri namna hii. Hii dunia iko sawa sawa. Sasa kazi yetu ni kukazana kuwafanyia maendeleo, kwa sababu mambo yetu mumesema, mumetosheka na mnaunga serikali mkono. Kazi yetu sasa kama viongozi ni kukazana kuwaletea maendeleo, si namna hiyo? Nimesikiza vile viongozi wenu wamesema, mbunge wetu na pia gavana wetu, na wale wabunge wetu ambao hawajaongea watawasalamia hapa dakika moja moja baadaye, kwa sababu tunataka tumalize mapema. Na mimi nasikitika kusikia ya kwamba hapa wananchi wetu wa Ganze wanasumbuliwa na ndovu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi na Mung'aro na hao viongozi wote wa Kilifi, nyinyi nataka mtutume tuende kwa rais, tutafute pesa ya kuweka ua wa kuzingira ndovu wasitoke kule kwa park kuingia kusumbua wananchi. Mnatutuma hiyo kazi, tukatafute pesa ya kuweka ua ya kuzuia ndovu wasitoroke kule msituni. Sasa hiyo biashara nikitoka hapa naenda kuikamilisha, na mimi nitaketi na viongozi wenu wa Kilifi ndio tupangane, tuende tuone rais, ndio budget itoke ya kuweka ua katika Tsavo East National Park. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. Jambo la pili, mnajua ya kwamba tuko mbioni kutimiza zile ahadi ambazo tulitoa kama serikali siku ile tulikuwa tunaomba kura mwaka wa 2022. Mnajua ya kwamba vijana wengi wa pwani kutoka Kilifi, Mombasa, Kwale, sehemu hizi za pwani wanapata riziki pale poti ya Mombasa, katika bandari pale Mombasa. Lakini siku ile ya 2022 ile operesheni ya poti ilikuwa imetolewa Mombasa ikapelekwa Nairobi. Ni kweli si kweli? Rais akaahidi akiapishwa kuwa rais, jambo la kwanza itakuwa kurejesha operesheni ya poti itoke kule ilikuwa irudi Mombasa. Rais alifanya hivyo mwezi wa 10 2022, akaregesha operesheni za poti ziko Mombasa, ndio vijana wetu wapate riziki, watu wa pwani wapate riziki, wapate kazi. Na kwa hivyo, kwa sababu rais alitimiza ahadi yake ya kurejesha operesheni ya poti yetu ya Mombasa kutoka kule ilikuwa irudi Mombasa, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Wacha nione tu term ya William Ruto jameni. Jambo la pili, rais alikuwa ameahidi, sisi tukiwa hapo na hao viongozi wote kina Owen Baya, tulikuwa katika jeshi ya rais ya kutafuta kura. Tukasema ya kwamba rais akiapishwa tutahakikisha kwamba ule utaratibu ulikuwa unatumika hapo awali kupatia watoto vitambulisho na kupatia wazazi stakabali ya kuzaliwa kwa watoto wao na kupatia wasafiri hati ya kusafiri ama passport. Tutabadilisha hiyo utaratibu kwa sababu ulikuwa na ubaguzi na wananchi hapa Pwani walikuwa wanachukua muda mrefu kupata kitambulisho, kupata kitambulisho cha kuzaliwa ama birth certificate ama kupata passport ya kusafiri. Rais akasema atatoa vizingiti vyote. Ndio utaratibu ambao unatumika katika Kenya ile ingine, ndio unatumika hata katika hii Kenya ya Pwani. Tarehe 5 Februari Rais alitangaza ya kwamba serikali imeondoa na imetupilia mbali utaratibu wa zamani, na sasa vitambulisho, birth certificate na passport hapa Pwani zitapeanwa bila kuzingatia mtoto ambaye ama mtu ambaye anatafuta hiyo kitambulisho ama passport anatoka wapi, bila kubagua kwa misingi ya dini ama misingi ya mahali ametoka. Na rais amefanya vizuri kusawazisha wananchi wa Kenya tuwe kitu kimoja, kusiwe kuna watu wanataabika kupata kitambulisho, wengine wanataabika kupata birth certificate ya watoto wao, kupata passport ya kusafiri. Na kwa sababu rais ametimiza ahadi, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu. Aendelee asiendelee? Jambo la tatu, rais alisema atang'ang'ana na shida ya uskwota na kukosekana kwa ardhi na mambo ya uskwota hapa Pwani. Wakati tunaongea, hao viongozi wakikuja hapa watawahakikishia, wakiongozwa na spika wetu Spika Kingi ambaye ni gavana wa zamani wa Kilifi, ambaye sasa ni spika wa Senate. Wamekaa chini na mawaziri wetu, Mheshimiwa Salim Mvurya, Mheshimiwa Waziri Joho na wajumbe wote kutoka Pwani, wameenda kuona rais, na pesa imepatikana. Pesa ya kwanza ambayo imewekwa kwa bajeti shilingi bilioni 2 kutafuta mashamba mawili makubwa kwa kila kaunti. Hapa Kilifi mashamba mawili, kule Lamu mawili, huko Tana River, Taita Taveta na pia Kilifi na Mombasa, mashamba mawili makubwa ambayo yako na shida ya uskwota. Serikali inunue yale mashamba yapatiwe wananchi, na tayari bilioni 2 ya kwanza imewekwa kwa bajeti ili kusaidia kupunguza shida ya uskwota hapa Kilifi na hapa Pwani. Na kwa sababu rais ameanza kutimiza ahadi, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, ni fire si fire, ni noma si noma. Rais aendelee asiendelee jameni? Jambo la tatu, mnajua ya kwamba hapa katika miradi ambayo inaendelea Kenya ingine pia inaendelea hapa ya Mikuluni. Hiyo tumetangaza tayari ili tujenge soko ya hapa. Vile vile program ya affordable housing, manyumba ya bei nafuu ambaye vile vile inapatia vijana wetu kazi. Tunajenga hapa Kilifi. Kuna project kubwa pale Tezo, Kilifi North. Pale Tezo tunajenga zaidi ya nyumba 1000 kwa gharama ya bilioni 2.2, na vile vile tutaongeza pale Mtwapa na kule sehemu za Malindi. Na vile vile tuko na hiyo program kujengea, tuko na program ya kujengea wanafunzi wetu wale wako katika vyuo vikuu na pia katika polytechnic zetu, TTIs, Technical Training Institutes, wapate vyumba vya kulala, wawache kutaabika wakilala mbali na chuo. Na hapa Pwani, hapa Kilifi, tuko na project ya kujengea wanafunzi wetu wa Pwani University ya Kilifi. Tutajenga manyumba zaidi ya 1700 ya wanafunzi wa Pwani University ambao watakaa karibu na shule, wajengewe, wasome, na serikali itatumia shilingi bilioni 1 kufanya hiyo kazi. Vile vile hapa Ganze tuko na projects hapa Ganze ya kujengea technical training yetu ya Godoma. Iko TTI inaitwa Godoma hapa, iko Godoma Technical Training Institute. Tunawaletea wanafunzi wa Godoma TTI vyumba 340 na serikali ya Kenya itatumia shilingi milioni 165, 165 million for Godoma TTI to get 340 units for student accommodation. Kwa hivyo rais anaendelea kuongeza ama kutimiza ahadi zake, na tunasema yeye ni tu na yeye ni fire, ni fire si fire. Endelea siendelee. Jambo la tano ni mambo ya afya. Mnajua tunaendelea kusajili mambo ya afya hapa Kilifi. Wananchi zaidi ya 500,000, 520,000 residents are already registered under Taifa Care, hii tunaita SHA. Lakini bado kuna wananchi bado hawajajisajili kwa sababu population ya Kilifi ni milioni 1.5. Kwa hivyo ni nusu milioni wamejisajili, wananchi zaidi ya milioni 1 waendelee kujisajili. Tunataka tufikishe idadi ya Wakenya wote wapate bima ya afya, ndio wapunguze gharama ya matibabu wakiwa wagonjwa, ile gharama ya matibabu isiwe kali kwao. Na tunajua ya kwamba ile NHIF ya zamani ilikuwa na wananchi milioni 7 Kenya nzima peke yao, lakini sasa hii mpya ambayo tumeleta ya Taifa Care tumefikisha wananchi milioni 26.5, 26.5 million Kenyans are registered. Actually 26.6 million Kenyans have registered as of today. Na tunasonga mbele, by end of the year tunataka Wakenya milioni 30 wawe na bima ya afya. By next year 2026 December, we want 45 million Kenyans to have a medical insurance, and by 2027 tunataka Wakenya wote milioni 55 wawe na bima ya afya ya kupunguza gharama ya matibabu. Na kwa sababu rais anaendelea kuboresha afya ya wananchi, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Ganze hoye! Mambo ya stima hapa Ganze, najua stima bado iko chini, lakini tunang'ang'ana, na sio Ganze peke yake, Kilifi kwa jumla stima iko chini, na tumesema tuongeze pesa ya kuletea wananchi stima katika manyumba yao. Hapa Kilifi County serikali imetoa shilingi bilioni 2 ya kuongezea manyumba 21,000 mapya yawekwe stima hapa Kilifi County. We have released, the government has released a total of 2 billion shillings to connect an additional 21,000 households with power in Kilifi County. Na katika hiyo pesa ya bilioni 2 ya kuweka manyumba 21,000 hapa Kilifi, Ganze peke yake iko na shilingi milioni 270 na itaongeza manyumba 3,000 ambayo tutaweka stima, na hiyo project inaendelea kutoka sasa. Mheshimiwa Tungule anajua ni vijiji gani hiyo project inaendelea. Na kwa sababu rais ameleta usawa wa kimaendeleo na kila kaunti imepata pesa yake ya stima, ikiwemo Kilifi, ikiwemo constituency zote, ikiwemo Ganze ambaye ilikuwa imeshaulika. Rais Ruto amesema Ganze stima iwekwe, Kilifi stima iwekwe, vile inawekwa Kenya ingine. Kwa hivyo tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Wacha nione tu term ya William Ruto jameni. Mimi naona mko serious kweli. Nyinyi you guys are very serious. Kumbe mko fire namna hii. Mko fire. Mko fire. Bas, ya mwisho ni mambo ya barabara. Barabara zilikuwa zimekwama, lakini vile uchumi umeona umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika, Sasa tumefufua miradi ya barabara ambayo ilikuwa imekwama. Mnajua ya kwamba barabara ya kutoka Mariakani mpaka Bamba sasa inatengenezwa upya, ikuwe pana, ikuwe kubwa na ikuwe thabiti, ili wananchi waanze kuitumia bila kutatizika. We are recarpeting, redoing and upgrading. At the classification, we have upgraded the road from Mariakani to Bamba so that it can serve the residents of Kilifi, including Ganze. Vile vile, ile barabara ambayo ilikuwa imetusumbua ya kuunganisha mji wa Kilifi Town na Ganze na Bamba, contractor amerudi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hiyo ni barabara ndefu ya kilomita 56, 56 kilometers, na ambayo inagharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 2.2, 2.2 billion shillings. The contractor is back, na rais amesema hiyo barabara isonge kusonga, iendelee haraka haraka, imalizike, akuje atufungulie. Ni fire si fire? Si rais anatujengea barabara jameni? Si fire si fire jameni? Ni noma si noma jameni? Haya mambo yote hayangewezekana kama viongozi wenu hawangekuwa na umoja. Mimi nawashukuru viongozi wenu wa Kilifi County. Nashukuru sana ndugu yangu Spika Kingi ambaye tunafanya kazi katika ngazi ya kitaifa kama spika wetu, kwa sababu ameungana na wale viongozi aliacha hapa ili kuhakikisha kwamba kaunti yetu ya Kilifi haiachwi nyuma na inaendelea vile Kenya ingine inaendelea. Nashukuru Governor Mung'aro kwa dhati kwa sababu ya vile vile kuendelea kushughulikia maslahi ya wanakilifi na ile miradi anafanya hapa. Nashukuru vile vile viongozi wale wengine, waheshimiwa wabunge, mheshimiwa senator wenu, women rep wenu, MCAs wenu na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali akiwemo Mama Aisha na wale wengine. Tunataka tuseme ya kwamba tushikane, tufanye kazi kwa umoja. Sisi zote kama viongozi tusiweke mambo ya siasa na mambo ya ubinafsi saa hii. Siku ya siasa ikifika tutafanya siasa yetu, lakini kwa sasa wabunge wetu wote hapa Kilifi wakiongozwa na Owen Baya ambaye ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, wote na gavana wetu, senator wetu, women rep wetu na viongozi wetu kina Mama Aisha Jumwa, sisi zote tushughulikie mambo ya wananchi. Mambo ya siasa ikifika tutapiga kampeni siku hiyo, ama namna gani jameni? Si mngetaka viongozi wenu wakae kwa umoja? Tuendelee tusiendelee? Ndio wakati wa kampeni, kila kiongozi atakuwa na jambo ya kusema. Mwenye atapata kiti ashukuru Mungu, atakuwa kiongozi wetu. Mwenye atakosa angojee. Serikali ni kubwa, tutamtafutia kiti ingine, na hata hiyo kiti anatafuta atapata siku ingine, kwa sababu kama haujajaliwa leo unaweza jaliwa kesho. Ni kweli si kweli jameni? Ni kweli si kweli? Tumesikizana wanaganze. Kwa hivyo mimi nataka kusema ni asante. Mheshimiwa Gavana amesema kuna vile amepanga panga hapa, tukimaliza leo tumekuja michango ya kusaidia vikundi vya hapa, na tumekuja kweli kweli. Hatujakuja hivi hivi, tumekuja kweli kweli. Na mimi nahurumia wale wanashindana na sisi, kwa sababu kazi ya wale ni mambo ya uchochezi na ukabila na kupigia wananchi kelele. Sisi tunafuatilia maneno ya wananchi, kujenga barabara, kuongeza maji, kufukuza ndovu isisumbue wananchi, kuweka stima na kufanya empowerment ya kusaidia vikundi. Ule mama ambaye ako na stock ya shilingi 2,000 leo akienda nyumbani itakuwa imeongezeka maradufu, itakuwa 5,000. Ule mama ambaye ama kijana ama mama amekuwa na kabiashara, stock yake ni shilingi 5,000. Tukimaliza hafla ya leo itaongezeka maradufu, badala ya 5,000 biashara yake itakuwa ya 10,000. Hiyo ndio bottom up. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana ameniambia amepanga panga namna hii namna hii, na kuna vile tumepanga na Tungule. Huyu Tungule wetu, Tungule ni fire si fire? Ni fire si fire?
Aendelee asiendelee? Tungule aendelee asiendelee? Si umesikia ile maneno mingi amesukuma hapa, hata ile ambaye sijataja ya Tungule tutafuatilia. Si amesema mambo ya shule? Si amesema tusaidie shule ya Ganze Girls? Huyu Tungule ananisumbuanga sana, anasumbua rais na masimu na WhatsApp na email na mikutano kila siku, ako maofisini yetu anatusumbua. Na mimi nauliza aendelee kutusumbua ama arudi huko nyumbani? Yaani aendelee kutusumbua, asumbue rais, asumbue deputy rais, aendelee kusumbua mawaziri. Kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Nilikuwa nalaumu yeye, kumbe nyinyi ndio mmetuma. Nyinyi ndio mmetuma huyu akatafute barabara, akatafute maji, akatafute pesa ya kujenga shule, akatafute pesa ya kuweka ua ya kufence. Nyinyi ndio mmetuma asumbuane na rais, asumbuane na deputy rais, asumbuane na PS na pia ministers. Kwa hivyo yeye pia ni two term. Hata huyu ni two term. Ni two term. Wacha nione two term ya Tungule, two term, two term, two term, two term. Kumbe we Tungule we ni fire. Huyu Tungule ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tungule aendelee asiendelee? Asumbue asisumbue? Asumbuane na maendeleo asisumbuane? Wacha nione two term ya Tungule, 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 Tungule. Uko na bahati my friend. Sasa sitakulaumu tena kwa sababu wadosi hawa ndio wamekutuma kufanya hiyo kazi. Nyinyi Ganze, nyinyi mmejipanga vilivyo. Mko na mbunge mzuri, mko na viongozi wazuri, na ndio nilisema nyinyi ni fire. Nyinyi ni nini? Ni fire si fire. Noma si noma. Bas, kwa hivyo Mheshimiwa gavana wetu Mung'aro ameniambia hapa kuna matatizo ya chakula kiasi. Sasa mambo ya leo amesema amepanga, lakini next week huyu Tungule nataka turudi Nairobi nimpatie chakula alete hapa next week. Tamtafutia chakula ya kutosha arudi hapa next week huyu Tungule. Warudi na hao waheshimiwa wengine, hawa wenzake hawa. Lakini leo Gavana Mung'aro amesema mambo ni shwari. Ama namna gani? Sasa nauliza, vile tumekuja hapa, mimi nimetumwa na salamu. Na nimetumwa na salamu na Mdosi, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnapokea hiyo salamu? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea? Ganze hoi! Ganze hoi! Rais nimemwambia nakuja hapa mambo ya empowerment ya kutafutia vikundi hapa pesa ya biashara. Akaniambia alikuwa hapa last week na akaniambia niwasalamie, na akaniambia atarudi tena, na akaniambia pia yeye sio salamu tu ya mdomo, ako na salamu ya vitendo kwa vikundi ambavyo viko hapa leo. Kwa hivyo niko na salamu yake na mkono wake wa heri njema, mkono wake wa bottom up, mkono wake wa kusimama na wananchi wa Ganze. Na kwa sababu rais amesimama na wananchi wake wa Ganze wakati wanahitaji msaada, mkono wake umeonekana. Tunasema yeye ni two term. Naona mama mwingine hapa ananiambia yeye ni noma. Yeye ni noma si noma? Rais ni noma si noma? Ni fire si fire? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto jameni. So mimi naomba tusimame tuchukue salamu ya rais. Ni vizuri tusimame kwa heshima ya kuchukua salamu ya rais. Na nyinyi wananchi mko mbali, karibieni hapa karibu. Msiende mbali sana. Mbona mnakaa mbali na serikali? Hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Kujeni karibu. Ganze hoi! Ganze hoi! Muko kwa two term. Muko kwa two term. Mimi nataka nitoe pesa ile nimetumwa naye na rais kwa vikundi ambayo viko hapa siku ya leo. Niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ganze hoye! Ganze fire! Mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnajua vile rais ametumana? Mko na habari? Kwani ni 10,000? Ni 20,000? Ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Ni 400,000? Aongeze, kwa sababu ni rais wa bottom up. Atoke chini akuje juu, na ikifika 500,000 ni sawa. Mumekataa bado, bado. Hiyo ni kidogo ya rais. Na 600,000 ati bado, na 700,000, 800,000, mumekataa. Mbona munawekea mdosi pressure namna hii? Ati kwa sababu mnampenda, kwa sababu ni rais wetu, so acheze kama yeye. Na ikifika 900,000 bado mumekataa. Watu wake wamekataa, wamesema ongeze. Kwani mnataka ifike milioni? Na ipite, ati ifike 1 million na ipite, mtachukua 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. Wangapi wanasema rais aongeze, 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 aongeze? Mtachukua 1.5 ya rais na 1.6, 1.7. Kwa nini? Kwa nini? Oh, kwa sababu ni mtu ya two term. Si mtu ya two term. So acheze kama mtu ya two term, asicheze kama one term, acheze two term. Mnasema hivyo? Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. So lazima ifike mbili. Ana bahati leo. Wacha nitangaze ile pesa nimekuja nayo. Mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida jameni. Niseme nisiseme? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya Rais William Ruto jameni. Rais Ruto amenituma kwa vikundi vya Ganze na shilingi elfu, oh, pole, mlikuwa mmekataa maelfu. Ni kweli si kweli? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale wanasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. So Rais Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Wacha nione wale wanasema ni sawa, ni sawa, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Ganze hoye! Ganze hoye! Ganze hoye! Ganze hoye! Si mimi nimekuja hapa leo? Si mimi ni rafiki ya Wanakilifi? Si mimi ni rafiki ya viongozi wenu? Hao viongozi wenu wote. Si mimi nimeleta salamu ya rais? Si mimi nileta mchango ya rais? Na mimi ni rafiki yenu. Mimi ni rafiki ya viongozi wenu. Si nimeleta mchango wa rais? Bas, kuna haja hata mimi nitoe pesa? Lazima hata mimi nitoe. Hata mimi nitoe pesa. Sina bahati, hata kama mimi ni mtu wenu, hata kama mimi ni rafiki yenu, hata kama nimeleta pesa ya rais, lazima nifanye ile kitu, kwa sababu kiongozi ni matendo. Mnasema nisindikishe pesa ya rais? Wangapi wanasema nisindikishe, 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 nisindikishe? Leo mmeniamulia jameni. Leo mmeniamulia, sina bahati. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimekubali vile mmesema, nitasindikisha pesa ya rais, lakini nyinyi mjue mimi sio rais, mimi ni naibu wa rais. Kwa hivyo hata nikitoa 10,000 ni sawa. Mumekataa. Huko mmekataa.
Mumekataa, mtachukua 100,000, 200,000, 300,000, 400,000. Mumekataa, mumeweka jam, mumeweka jam, mumekataa. 500,000, 600,000, 700,000. Wangapi wanasema niongeze, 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 niongeze? Hata mimi lazima nifikishe milioni, nifikishe milioni na iongezeke ifike 1.1, 1.2. Mumekataa niongeze. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ati two term? Salala, nauliza Ganze hoi, kwani hii two term ya William Ruto hata mimi niko hapo ndani? Hata mimi ni two term? Hata mimi ni two term? Hata mimi ni two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term. Kwa hivyo sina bahati, ni two term. Hata mimi nilikuwa nafikiri two term ni ya William Ruto peke yake. Hata mimi ni two term. Kama naibu wa rais ni two term. Tuendelee namna hivyo. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mimi nimesalimu amri, vile mmesema ndio nitafanya, kwa sababu wananchi ndio wadosi. Simulisikia mimi ni mtu ya yes sir. Mimi nasema yes sir kwa bosi wangu wote. Rais ni bosi wangu, mwananchi ni bosi wangu. Mimi nasema yes, yes. Si nyinyi ndio mnaandika rais na kura yenu? Nyinyi ndio mnaandika governor na kura yenu, na mmesema mimi ni two term. Wacha nione wale wanasema two term jamani. Mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Fire si fire, ni two term, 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 ni two term. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Mimi nikimalizia na wasihi wenzangu wana Ganze, wenzangu wana Kilifi. Tume ya uchaguzi imesema ya kwamba wananchi sasa waende wajiandikishe wapate vitambulisho. Na wasihi, kitambulisho na kura ndio ngao yako na ndio inakusaidia kama silaha ya kuchagua kiongozi ambao unamtaka na kuondoa mwenye hutaki. Ili mwananchi ukuwe na usemi, kwa sababu wewe ndiye mdosi, wewe ndiye unaandika watu kazi kutoka MCA mpaka rais. Lazima uwe na kitambulisho na lazima uwe na kura. Kitambulisho ndio bunduki yako na kura ndio risasi yako ya kupigana na uongozi mbaya na kuhakikisha umechagua viongozi ambao wanajali masilahi yako. Kwa hivyo mjiandikishe, mukate kura, mupate kura kwa wingi, ndio mpigie viongozi wenu wakati wa kura ukifika. I urge you, brothers and sisters from Ganze, brothers and sisters from Kilifi, to register for your next election, to make sure that you register as a voter, get a voter's card. Those without IDs, you have to get the ID, then you get a voter's card, so that when the time comes, you are fully armed to decide on matters of leadership and decide who to elect in the various positions that will be available in 2027. Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha sasa mnaweza keti. Si mimi ni rais ametoa pesa yake, si deputy rais ametoa pesa yake. Milioni yote ni milioni ngapi? Iko hapa, imefika hapa. Gavana, umeona hiyo pesa? Tungule, umeona hiyo pesa? Hakuna haja, iko hapa, imefika. Gavana ameiona, Tungule ameiona, hakuna haja ya kuonyeshana ama namna gani? Iko hapa. Umeona hiyo pesa nyinyi? 5 million. Sasa mimi nataka kuuliza wale viongozi waliongea, wale viongozi walifanya nini?
Wasindikishe pesa ya rais kwanza. Tuanze na Gavana Mung'aro. Gavana Mung'aro atoe asitoe? Achange asichange? Ama mmemsamea jameni? Mmesamea ndugu yangu gavana? Atoe, achange. Ni ngapi gavana? Salala. Huyu gavana ni fire jameni. Sema 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 600,000. 1 million shillings ya Governor Mung'aro. Thank you very much, Governor. God.
Imefika.
Bas. Kidogo DJ. Huyo Tungule aliongea hapa. Huyo Tungule aliongea, Mheshimiwa wa Ganze. Alitoa pesa. Mlisema asitoe. Aende nyumbani na pesa. Asindikishe rais. Wapi Tungule, tangaza pesa yako nisikie ni ngapi?